Mpenzi mtazamaji wa Global TV, watu wengi wanasema wavumao baharini ni papa, lakini kumbe wengine wapo. Na hapa nazungumza na mwigizaji bora wa kike, lakini kwa upande wa Chaguo la Kigamboni. Unajua hapa Tanzania au Dar es Salaam kuna sehemu mbalimbali na kuna watu na wana vitu vyao na wana namna yao, lakini hapa niko na mwanadada huyu ambaye yeye hasa ni zao la kampuni ya Lokoma na ndio amekuwa mwigizaji bora kwa upande wa kike maeneo ya Kigamboni. Basi niko naye hapa, tuenda kuzungumza naye na kutuelezea furaha yake na namna ambavyo amejisikia. Mambo, unaendeleaje?
Poa poa. Niko poa, namshukuru Mungu.
Hongera kwanza kwa kuwa mwigizaji bora wa kike kwa Chaguo la Kigamboni.
Nashukuru sana sana tena. Namshukuru Mungu na washukuru pia wananchi wa Kigamboni kwa kunichagua, kwa sababu hii tuzo ni ya chaguo la watu. Kwa hiyo nimechaguliwa na wao. Yes.
Na hii hasa hii tuzo umepata kupitia nini, au tamthilia gani, au nani gani ambayo watu wamevutiwa wakaona huyu anastahili?
Hii tuzo nimepata kupitia movie ya Chizi ambayo iko YouTube na ni ya Empire Lokoma. Niliipeleka hii kupitia uongozi wangu ambao ndo ulisimamia. Nashukuru Mungu, baada ya kwenda watu wamenipigia kura. Baada ya kunipigia kura nimeweza kupata, japokuwa ushindani ulikuwa ni mkubwa. Of course tulikuwa kama wadada wanne. Namshukuru Mungu kwa sababu kwenye ushindani lazima mshindi apatikane, haijalishi ni kwa namna gani, lakini mimi nimeshindana kwenye hii tuzo kwa filamu ya Chizi ambapo tuko wadada wanne. Katika watu wanne mimi nikapata nafasi na kuwa mshindi kwa kura nyingi za kuchaguliwa na wananchi wa Kigamboni, kwa sababu hii ni chaguo, msanii bora chaguo la watu. Yes. Kwa hiyo napenda kuwashukuru kweli kweli sana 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 kampuni ya Lokoma kwa kuniamini na kuniruhusu nipeleke hii kazi, lakini pia nawashukuru pia hata wananchi wa Kigamboni.
Hapo po, kabla tujaenda kwenye maswali mengine mawili matatu, ni kwamba hiyo ni tamthili ni movie au filamu seme ya Chizi.
Hii ni movie.
Hii ilikuwaje? Yani Chizi vipi?
Hii movie ni kwanza nimecheza kama ni main character humu, na ni dada ambaye alikuwa na ndoa, lakini kwenye ndoa yangu nilikuwa na changamoto ya kupata mtoto, na mimi pamoja na mdogo wangu kama wa hiari. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo nilikuwa nimezipitia kwenye masuala mazima ya, kama unavyojua ukiwa huna mtoto, familia, ndugu, kila mtu anakuwa anakusakama. Kwa hiyo ikafika hatua nikapata wazo la kwenda kwa mganga. Kwa hiyo kwenda kwa mganga, yani najaribu kuweza kwa ufupi. Kwenda kwa mganga, mdogo wangu tumeenda pamoja. Tulipofika kule mganga akatuambia ili muweze kupata watoto lazima muwe machizi. Hapo kidogo tukawa kila mtu amesita, tukarudi, tukaondoka. Lakini mimi nikajifikiria, nikarudi tena mwenyewe. Nikasema no, ngoja tu niende, haijalishi nitakuwa kichaa, ila ilimradi tu nipakate mtoto. Nimeenda nikapata masharti yake, matokeo yake, na kuja kupata mtoto, nimejifungua. Sasa niliporudi kwa mganga, mbona mimi sijawa kichana na mtoto? Akanambia, kwani wewe huaga uchezi na mtoto wako? Wacha, wewe uongee naye. Kwa yule mtoto anaweza kuzungumza, si unaongea kama chizi? Basi ipo hivyo. Huo ndio uchizi wenyewe. Kwa hiyo story kwa ufupi ipo hivyo. Japo kwa ina matukio mengi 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 mengi.
Okay. Na mimi napenda kuuliza labda kwa nini Kigamboni? Kwa nini yani watu wa Kigamboni?
Kigamboni kwa sababu kama tunavyojua kila wilaya ina chama cha waigizaji TDFA. Kwa hiyo Kigamboni pia tuna chama cha waigizaji ambapo tuna uongozi wetu na viongozi. Huu ni utaratibu ambao ulikuwepo tangu 2023, 24, 25. Mimi sikuwahi kushiriki kipindi cha nyuma, lakini safari hii nimeshiriki 2025 kwa mfululizo wa miaka mitatu ambayo chama cha waigizaji wa Kigamboni wameanzisha hili zoezi la ugawaji wa tuzo. Kwa hiyo this time na mimi nikasema ngoja niende kwa hii kazi. Japokuwa mimi nimefanya kazi zaidi ya hii, nimefanya tamthilia ya Lawama ilikuwa naruka huko Azam, nikafanya Maji ya Shingo pia, nikafanya Yolanda mwanzo mwisho. Kwa hiyo nimeenda kwa movie kwanza na nashukuru Mungu nimepokelewa vizuri.
Na mpaka sasa hivi basi wewe bado ni msanii ambaye uko chini ya Empire Lokoma?
Yes, bado niko Lokoma, ni msanii wa Lokoma na nashukuru Mungu mimi pia nimejulikana kupitia Lokoma kwa sababu watu before hawakunijua. Lakini kupitia kazi ambazo nimepewa, nimefanya hapa Empire Lokoma, nimeweza kufahamika na bado nipo hapa.
Haya basi, mimi naomba nikushukuru, lakini kingine naomba basi utoe shukrani zako na pia ujielezee kwanza, unajua namna ya kupata tuzo. Inawezekana kwa umeona wasanii wengine walikuwa wanapata tuzo, sasa umepata zamu yako.
Kiukweli kwa kupitia hii tuzo nina kitu cha kusema kwamba namshukuru Mungu kwanza. Lakini pia imenipa nguvu ya kuendelea kusonga mbele kwa sababu naamini huu ni mwanzo. Na baada ya hapa ninaweza kuja kupata tuzo kubwa hata zaidi ya hii. Nafikiria kwamba siku moja nije niwakilishe hata taifa langu nje, nirudi na tuzo Tanzania. Kwa sababu kama nawaza huko manake Tanzania kupata inawezekana. Ehe, na si kwamba nitaishia Kigamboni tu, nitatoka na najua nitafika mbali zaidi. Kwa sababu huu kama nilivyosema ni mwanzo. Lakini pia ninaomba niwaambie wasanii wenzangu wa kike na wa kiume tujitahidi kupambania ndoto zetu kwa sababu kila aliyefika sehemu alifika kwa sababu alipambana. Hamna kitu ambacho kinaenda kwa urahisi. Isipokuwa kitu chochote unaweza ukafanikiwa kama utaweka nguvu, jitihada, ukamwomba Mungu, basi amini itakuwa. Changamoto zipo, lazima uzishinde. Usikubali kushindwa kwa sababu ya changamoto. Kwa sababu kwa kupitia changamoto, hiyo ndio njia yako ya kufanikiwa. Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo huwezi kulishinda. Kwa hiyo jambo lingine naomba nishukuru kampuni ya Empire Lokoma, Boss Chief pamoja na Madam Johari ambao ndio wazazi wangu, walezi walionilea mpaka kufikia sasa hivi naweza kupita sehemu nikajulikana, yule Mere alicheza kazi fulani, yule fulani alicheza kazi fulani, kwa sababu yao. Nawashukuru kwa sababu pia kupitia wao nimeweza kuwa naitwa kufanya kazi zingine nje, naitwa nicheze movie yetu, cheze sehemu fulani, naitwa kwa sababu yao. Kwa ninasema asante sana na Mungu awazidishie moyo huo, muendelee kuzalisha vipaji vingi kwa sababu tupo wengi na bado watu wanaendelea kutengenezwa kila kunapoitwa leo. Kama unavyojua jikoni hakukosekani mapishi.
Na hapo hapo mwisho nafikiri kwenye tamthilia ambayo umecheza, filamu ambayo umeicheza ambayo ya Chizi imeweza kuweza kuambia kwamba kumbe hata watu ambao wenye watoto wengi wao mpaka miezi kadhaa miaka miwili wanakuwa wote ni machizi mpaka watoto zao waweze kuongea, si ndio?
Of course, yani kama ni mama na mimi ni mama najua nina watoto naelewa kwamba ukiwa unamlea mtoto kuna kiali mtu anaweza kusema huyu amechanganyikiwa, unacheka na mtoto haongei, unamsemesha, lakini still bado unaenda kumuongesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna connection kati ya mzazi na mtoto. Ndio maana hata mtoto akiwa tumboni still unaambiwa mzazi endelea kumfanyaje? Kumsemesha kwa sababu anakusikia. Haijalishi umuone lakini anakusikia. Na hata kama ni mdogo umempakata, unazungumza naye anaelewa. Kuna siri hapo, Mungu ni mwenyewe ndo anajua. Yes.
Haya basi, mimi naomba nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.
Shwari kabisa.
Hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Hongera, naona na mituzo kibao.
Mimi naitwa Mr. Matuzo.
Wewe Mr. Matuzo.
2023 2025.
Huu usiku ulikuwaje kwanza baada ya kupokea tuzo, yani kwenda ule usiku wa kulala kuamkia kesho yake?
Ni kitu ambacho kidogo ni ngumu kukielezea, maana furaha ukielezea sana utakosea. Ila naamini kwa watu ambao wamefanya kitu fulani kwa muda mrefu afu wanahitaji furaha, wakiipata siku hiyo wanafurahi sana. Kwa hiyo naamini miongoni mwa watu.
Kwa hiyo uliaso sana kwenye sanaa.
Yes, of course, hakuna mtu, mi sinaga shortcut, yani sijawahi kupita shortcut, na mtu akisema kuna shortcut mi namshangaa kiukweli. Kwa sababu nimehustle na naendelea kuhustle. Yeah.
Sasa hii ni mambo ya Kigamboni. Ilikuwaje Kigamboni wakasema huyu ni chaguo letu, sisi watu tumemchagua huyu?
Kwanza utaratibu wao ni kama utaratibu wa watu wengine, kama ilivyo TAFA hizi filamu za Tanzania kubwa. Kwanza una submit kazi yako, ukisha submit kazi yako wanaangalia sasa katika wale washiriki yupi anafaa katika kategori hii na yupi hafai katika kategori hii. Wanaweka kwenye mchujo wa kwanza, mchujo wa pili, wa tatu, ndo wanapiga kwa mashabiki, mashabiki wanapiga kura. Baada ya mashabiki kupiga kura wanafuata majaji, alafu mshindi ndo anapatikana.
Nini au ni kazi gani ambayo imeweza kukufanya ukabeba matuzo haya?
Inaitwa Gumzo Series. Ukiingia kwenye Empire Lokoma Series YouTube unakutana nayo kule, wataona.
Na wewe ulicheza kama nani hapo mpaka?
Nilicheza kama Zunda AK Kishingo.
Character ambayo ilikuwa ni ngumu sana na sijawahi kuiona Bongo imechezwa.
Ni ikoje hiyo? Maana inawezekana kuna wengine ndo wanatuangalia hapa na hawajui yani hiyo iko vipi.
Nadhani hakuna mtu ambaye ashawahi kuona character ya hivi Bongo. Yes, naitwa Kishingo.
Kwa hiyo ulikuwa ni kishingo mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho yani. Yes, kwa sababu unapokuwa msanii una reflect maisha ya mtu mwingine. Lazima wafundishe watu kucheza katika karakta tofauti, katika uhusika ambao unaweza ukampelekea mtu ujumbe kiurahisi kulingana na wasifu au behavior nilopewa ndani ya karakta hiyo, ilistahili mimi kukaa hivyo.
Kwa kupitia hizi tuzo ulizozipata leo hii unaona kwamba kumbe unaweza kushindanishwa na wasanii wengine wakubwa na ukatoboa.
Sio kwamba hizi, yani watu wanachoshindwa kuelewa, sio kwamba tuzo za Kigamboni Awards ni tuzo tu kwa ajili ya wasanii wadogo. Hapana, ni wakubwa na wadogo. Yani kama ilivyo, sema si tumeamini kwamba, yani sijui nitolee mfano, unajua ukienda nchi zingine kunakuwa kuna tuzo nyingi nyingi. Yani kunakuwa kuna award nyingi nyingi, ndio kama hivi. Sema tu kikubwa imeitwa Kigamboni Awards, lakini sio kwa sababu eti ni kwa sababu ya wasanii wadogo wote kwa ujumla.
Kigamboni.
Kwa sababu mwaka juzi Tino alikuwemo, Joti anashiriki kila msimu, nani, yani asilimia kubwa wasanii wa kina Madebe Lidai au ni wasanii kina Hidaya Ball. Yes, hao ni wasanii wakubwa wanakuwemo, sio kwamba wapo, wanakuwemo.
Basi hongera sana, lakini pia kwenye hii tuzo wewe kama wewe, kwanza nataka kufahamu ni tuzo yako kwa mara ya kwanza.
Hapana, hii ni mara yangu. Yaani kwa tasnia kikubwa kikubwa, yani nizungumzie ni mara yangu ya pili. Ila huko zamani zamani vituzo tuzo vya shule vya makundi nimechukua sana. Lakini hizi ndo zile tuzo zenye uhai, tuzo ambao unakaa unaipeleka sehemu wanasema kweli ni tuzo kama zinavyoonekana. Yes, ni tuzo yangu ya pili.
Ningependa sasa labda uwashukuru watu, lakini pia ni namna gani ambavyo hizi tuzo zinavyokuja, kama hii tuzo ya Best Upcoming Actor Kigamboni imekufanya uweje?
Kwanza kabisa nawashukuru watu kwa sapoti zao, kwa sababu mimi kuingia hadi Empire Lokoma. Unajua Empire Lokoma ni kampuni ambayo kwa sasa hivi Tanzania na hii ni kampuni namba 1 kwa sababu wanajiweza kwa kila kitu, full production, management, jinsi gani wana manage wasanii kazi zao. Yaani kwa Tanzania hii kilikuwa ni kampuni kubwa. Kwa hiyo bahati ya kuingia mimi hapa kuonekana kama msanii wao ni kupitia hizi tuzo za Kigamboni Award. Nakumbuka 2023 tuzo yangu ya kwanza ambayo ilikuwa ni Best Male People Choice nilioichukua Kigamboni Award, madam ambayo ni Madam Johari naye alikuwa ni mshiriki katika tuzo hizo, yani alialikwa. Unaona alikuwaga master mbalimbali. Sasa wakati nilivyochukua tuzo aliona, lakini siku tatu mbele nilifika getini kwake, ofisini kwake. Sasa unajua kuonana master kidogo ni changamoto, unajua getini kuna walinzi nini. Sasa ile kitendo cha kutambulisha ile tuzo, nikasema nafahamiana madam, mlinzi mwenyewe akaogopa, tuzo, unajua tuzo ni heshima. Kwa hiyo ile ilimpelekea akasema okay, ngoja uonane naye. Akajaribu, akafika kwa secretary, akampigia simu, madam mwenyewe akasema tuzo za Kigamboni ni kitu anachokijua kwa sababu bodi ya filamu pia inatuposti. Ni tuzo kubwa. Kwa hiyo akasema okay, leta tuonane naye. Akasema okay sawa, wewe una tuzo sawa, kwa sababu tuzo ni heshima. Una kipi kingine cha kuniofa? Unaweza ukafanya usaili. Nikafanya usaili, ndio ilikuwa njia yangu kubwa. Kwa hiyo mimi mpaka nakuwa best upcoming actor ni nguvu za mashabiki kunipigia kura katika msimu wa kwanza wa Kigamboni Award, ndio chanzo cha mimi kufika hapa leo Empire Lokoma, ambao ni kazi yangu ya kwanza tu kwa kuwa main support tuzo mbili.
Basi mimi naomba nikushukuru sana, lakini kikubwa pia nakupongeza kwa sababu hiyo inaonyesha jinsi gani huko mbele mambo yanazidi kuwa mazuri au yatazidi kuwa mazuri zaidi.
Asante sana, nami pia nashukuru kwa sababu sisi bila nyie si chochote. Mnatupa ya time kama hii, mnazidi kutufikisha kwa mashabiki mbalimbali. Kikubwa mimi naendelea kuwaomba Watanzania waendelee kutupa support, nguvu, upendo. Tukikosea watuelekeze kwa ustaarabu, si ndo bado tunakuwa, lakini tunahitaji sana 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 support zao, kwa sababu support zao ndo zinatufanya sisi watu wanatuona, kwa sababu mabosi wanawekeza hela. Wakiwekeza hela hawataki hela ifanyeje? Ipotee. Sasa wao wanavyotusupport, wanaingia YouTube, wana like, wana comment, wana subscribe, kazi zetu wananunua, Wanakuwa na wao wanasema okay, poa, ngoja tu invest kwa hawa vijana ili tuendelee kuchipukiza kukuza vipaji vipya. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana mashabiki, vile vile ni washukuru hawa waandaji wa tuzo za Kigamboni Awards, nimtaje Mike Nondo, Van Kasim, ni viongozi ambao wanapambana sana kwa upande wa kule Kigamboni Award, wanatupambania sisi kuonesha ndoto zetu. Vile vile niwashukuru Empire Lokoma kwa sababu kazi yao ndio imenifanya leo hii kupata interview na wewe. Nashukuru sana.
Basi na mimi nakushukuru sana. Siku nyingine karibu Global.
Asante sana, naitwa Mayong Sadik Masud. Empire Lokoma ndio imenifanya kuwa hapa Global. Usisahau kunifollow kwenye social media Mayongs Masud, TikTok, YouTube, Instagram na Facebook. Asanteni sana, nawapenda sana.
Asante. Vipi kwanza habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Mungu mwema, naendelea vizuri.
Hongera, naona umebeba tuzo za uhakika kweli kweli. Naona hapo best female in film Kigamboni na Chanda Chema, na hapa best upcoming actress. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Yaani najisikia furaha kana kwamba nashindwa kuelezea nielezee nini. Ila namshukuru Mungu, namshukuru Empire Lokoma, nashukuru Global leo kwa kutuona sisi wasanii ambao tuko kwenye harakati za kupambana kufika juu. Nashukuru sana.
Leo hii umebeba tuzo mbili, sijajua huko nyuma ulishawahi kuchukua tuzo?
Nyuma mimi kwanza ni producer. Mwaka jana pia tuliweza kupeleka filamu yangu, ilishiriki kwenye tuzo za TAFA. Lakini ilipita mchujo wa kwanza ikaonyeshwa, lakini mbele kule hatukuweza kufika. Lakini mwaka jana pia filamu yangu ilichukua tuzo mbili. Kwa hiyo kama producer kwangu ilikuwa ni kubwa na mwanzo wa safari yangu, na nikajifunza kwamba natakiwa niendelee kupambana kutengeneza vitu vizuri ili niweze kufika ambako natakiwa kwenda.
Kwa hiyo sasa wewe umesimama kama mtayarishaji na sio msanii.
Nimesimama kama mtayarishaji, kama msanii na niko chini ya Empire Lokoma.
Kwa hiyo vote kwa pamoja.
Vyote kwa pamoja.
Unajisikiaje sasa kwamba mtu leo hii umeshika tuzo mbili? Inawezekana katika hiyo ulikuwa unaona labda inawezekana mtu nilijaribu labda hivi, lakini ukaona kwamba kitu chako kinaendelea kufanya vizuri.
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri ukiangalia kama ni mwanamke. Hata mwaka huu pia producer akije kule nilijikuta niko peke yangu.
Uko peke yako.
Hii lakini sio kama ndo nimebweteka. Hii inanifanya niongeze juhudi, niendelee kujifunza, niendelee kufanya ubunifu, kutafuta watu walionizidi. Ndio maana unaona niko hapa kwa ajili ya kujifunza. Nina malengo sana na ninatamani nifike kimataifa, dunia nzima nijue Helma. Yeah, natamani ndio hivyo, natamani nimfikie Madam Johari kwa sababu nikimwangalia hivi naona dada yangu anapambana. Na leo namshukuru Mungu niko katika ofisi yake, chini yake. Najivunia sana yeye na boss chief kwa kutulea sisi. Kwa kusema ngoja kwanza turudi nyuma, tuangalie na wenzetu wanaokuja, twende nao. Hii kwangu ni kubwa sana, lakini kila siku huwa nawaombea. Nasema Mungu awatunze, waendelee kuwa na moyo huo huo kwetu na wasichoke. Unajua sisi wasanii tuna mapungufu mengi sana. Lakini watuvumilie katika mapungufu yetu. Watuchukulie. Unapoje watoto wanatukosea lakini huwezi kuwafukuza. Waendelee kutukumbatia, wasituache. Naamini leo nisingekujua wewe bila bosi wangu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi kwangu inanifanya nijione niko sehemu sahihi.
Basi mimi kwanza nakupongeza na nimeona kwamba ni vyema msichana kama wewe unapambana tena kuwa producer. Producer sio kitu kidogo. Kuna mambo mengi na unajua sasa hivi kuna maproducer wengi wameibuka wa kike na wanafanya vizuri, na wewe kuwa mmoja wapo ni kitu kizuri. Labda mwishoni unapenda kuambia nini mashabiki?
Mwishoni napenda kuambia mashabiki, kwanza ninawashukuru kwa kuwa wamenionyesha wanaweza, wananiamini, wamenionyesha ninaweza, wananiamini. Na hizi kula za mwaka huu ilikuwa ni tofauti kabisa. Ilikuwa ni lazima ulipie. Kula moja ilikuwa shilingi 100, kula 10 shilingi 1000. Lakini kama mtu ameweza kutoa 1000 yake akanipigia mimi kula, mimi imenifanya nijione natakiwa nipambane. Natakiwa nifanye vitu vizuri. Natakiwa nifanye vitu vikubwa ili niwalipe deni lao. Niwalipe hela yao. Ndugu zangu, marafiki zangu, bosi wangu pia. Yaani ametusimamia. Lakini tumesimama naye hadi siku ya mwisho tunaenda wote, Madam Johari. Hii kwangu nina deni kubwa kwake. Kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae kuona tunafanya kazi nzuri sana chini ya kampuni yangu.
Na nitajitahidi nivae uhusika wangu vile unavyotakiwa.
Basi mimi nami nakushukuru na kupongeza, na pia endelea hivyo hivyo, kwa sababu hata wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, eh? Kwa hiyo basi hongera sana, na wakati mwingine kwa sababu unaendelea kufanya kazi, karibu Global TV, kwa sababu ni sehemu ambayo inatamani kukuza vipaji vya watu, inatamani kuona watu wakifanya vizuri. Kwa hiyo karibu
Asante sana madam. Tarajia kuniona.
sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.